Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni. Ni mambo mazito kweli kweli, yani hali imekuwa ni tete. Bwana, kuna video ambayo imesambaa sana huko mitandaoni baada ya kuonekana binti wa Kajala Masanja anayefahamika kwa jina la Paula. Sasa video hii bwana imehusishwa na sikukuu ambayo inakuja hivi karibuni, na pia vile vile imehusishwa kwa namna moja au nyingine na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So issue hii bwana imekuwa ni tete kweli kweli, na moja kati ya sababu ambazo zimeonekana kuhusishwa na hii issue ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna hizi tetesi ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba Kajala bwana amesharudiana na Harmonize kwa siri, na hivi karibuni tu mambo hayo ameyazungumza mtu mzima Mwijaku ambaye yuko karibu sana na familia hii ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang kwa ujumla. Lakini pia ukiachana na Mwijaku kuzungumza au kutoboa siri hiyo kwamba Kajala amesharudi kwa Harmonize, pia vile vile Baba Levo naye pia amefanya kama vile kuconfirm hizo rumors. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Harmonize bwana amekuja hivi karibuni tumeona kwamba amesafiri, ameenda Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya show, lakini huku bwana ni kwamba kutokana na hizo rumors za yeye na Kajala kurudiana, kwa hiyo kama Harmonize na Kajala wamerudiana, basi obviously inaonyesha kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba familia ya Harmonize sasa hivi imeongezeka. It means kwamba na Paula naye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo ndani ya familia ya Harmonize. Kwa hiyo obviously Harmonize atakuwa pia anamhudumia kwa namna moja au nyingine Paula akiwa kama mwanae wa kufikia. So kuna kutokana na hii video ambayo imesambaa, watu wameihusisha kwamba Harmonize anaweza akawa amehusika kwa namna moja au nyingine. Paula bwana amerecord video na ameposti mitandaoni akiwa ameonekana na kibunda. Paula bwana ameonekana na kibunda. Kwa makadirio tu ya haraka haraka inaonekana kabisa kuna uwezekano ikawa zaidi ya milioni 5 za Kitanzania akiwa amezishika. Ni kibunda kweli kweli, na watu wamedai kwamba iko kibunda bwana, inaonyesha kwamba ni kwamba Harmonize ndiye ambaye amehusika na huo mchakato mzima, ni hiyo pesa ni kwamba Harmonize ndiye ambaye amemkabidhi Paula kwa ajili ya matumizi tu ya sikukuu hii hapa ambayo inakuja ya Eid al-Fitri. So huko mitandaoni bwana, page ni nyingi sana ambazo zimezungumzia hili swala, zimeposti kuhusiana na hiyo issue na zimeongelea kuhusiana na hilo swala kwamba Harmonize bwana amempa Paula mafedha kwa ajili ya sikukuu hii ya Eid. Naye mwenyewe Paula bwana ameposti kupitia Snapchat yake, ameposti hizo pesa alafu akaandika pale chini kwamba preparation for Eid. Bwana, yani hiyo ni pesa kwa ajili ya maandalizi ya Eid. Sasa tukisoma hapa chini kuna mtu hapa anaitwa Habari Trending bwana ameposti akasema kwamba bwana Paula anasema kwamba hizo ni hela kwa ajili ya maandalizi ya Eid. Vipi bajeti yako? Ameuliza hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa anasema kwamba bwana Paula ameonyesha pesa kwa ajili ya maandalizi ya Eid pekee. Kuna page nyingine tena ya mfunguaji kodi hapa amesema bwana wewe una kibunda cha Eid kama cha Paula au tukuache? Mambo hayo. Sasa maoni ya watu bwana yamekuwa ni mengi sana. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana hii ni pesa ambayo Harmonize ndo amegharamia baada ya kurudiana na Harmonize, anaitwa Suzy, ameandika hivyo. Ivy underscore anasema bwana kiukweli kasaidianeni watoto, kawasaidieni watoto yatima, pesa ni maua. Okay, kuna mtu anaitwa Evodia Kimaro amesema kwamba bwana utoto unamsumbua huyu, akikua ataacha. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Lewa Correction amesema bwana kiukweli atugawie dada yetu jamani. Shadri Rich underscore amesema kwamba bwana amepewa na baba yake wa kambo Harmonize, hiyo haina ubishi. Bwana mambo hayo, watu wanasema kwamba baba wa kambo Harmonize Konde Boy ndiye ambaye amefanikisha huo mchongo wa Paula kupata mifedha kama hivyo tunavyoiona kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Lakini pia vile vile katika page nyingine hapa tunaona na kwenyewe pia wameposti. Kuna mtu hapa anaitwa Miss Mami underscore amesema bwana nadhani chuo kimemshinda, karudi zake kudanga. Bwana huyo ni mtu amekuja kuweka maoni yake hapa, anasema kwamba chuo kimemshinda amerudi zake kudanga. Lakini pia vile vile bwana kuna page nyingine hapa inakwenda kwa jina la Rajabu Abdallah, sorry, kuna mtu hapa anaitwa Rajabu Abdallah amesema kwamba bwana huyu atakuwa mjasiriamali, alafu akacheka sana. Kwa mtu hapa anaitwa Shambalai amesema kiukweli inatakiwa wakati anazirudisha pia atuonyeshe. Bwana huyu anaitwa Shambalai, huyu amekuja kucomment hapa anasema kwamba Paula iwapo kama ametuonyesha fedha baada ya kupewa basi na pia vile vile wakati anazirudisha hizo fedha basi itakuwa kheri akatuonyesha. Bwana, lakini pia vile vile kuna page, kuna mtu mwingine naye hapa amekuja kuweka maoni yake, amesema kwamba kiukweli mimi nikionaga hizi video huwaga nacheka tu. Anaitwa Sera Africa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Alan Kali anasema kwamba bwana hongera zako mama. Bwana mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake, amesema bwana K inalipa nyie, huwa anakwenda kwa jina la Anasi Data amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana maisha haya ngoja si yetu macho tu, anaitwa Model Patrick 50. Kwa mtu mwingine anasema nadhani hapo babu anadaiwa milioni 10. Haya sasa maisha maigizo siyataki. Unaambiwa kwamba huko babu, yani baba mzazi wa Kajala anadaiwa, huku mjukuu anaonyesha mifedha. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Lily Young amesema kwamba bwana Idi ya nani wakati nyie ni Wakristo, kufunga tufunge sisi, Idi tule wote, huo ni ukorofi. Okay, kuna mtu anaitwa Rich Lady anasema kwamba bwana da bwana analipa anapita mule mule. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mimi ninazo tena za halali, wanaitwa Harry Yeti DE ameandika hivyo kwamba yeye pia anazo hizo fedha tena ni za halali. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba huyo ana lolote, huyo ana lolote ni mdangaji tu. Maoni nakwambia huko mitandaoni bwana, watu wamecharuka kweli kweli baada ya kuona binti wa Kajala bwana Paula analingisha, tunaweza kusema hivyo kwamba analingisha baada ya kuonyesha mifedha kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana si akamlipie babu yake deni huko, anatuonyesha sisi za nini. Dylan Halima anasema kwamba bwana akalipe deni la babu yake kwanza, alafu ndo tuje tujidai. Juma Edita anasema kwamba bwana akamlipia babu yake milioni 10 anadaiwa aache masiala, hela ya kodi hiyo kwanza. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Irene Kalito anasema bwana mbona chache hivyo hizo pesa yani. Huyu anasema kwamba hizo pesa ambazo amezionyesha hapo Paula ni chache sana. Kuna mtu mwingine anasema hizo sisi za nini? Za nini mie? Ameuliza hivyo, anaitwa Asha Mvunde amekuja kuweka hiyo comment. So hayo ni maoni ya wadau. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba hizo fedha bwana, unaungana na wadau huko mitandaoni wanavyodai kwamba hizo ni pesa ambazo amezitoa Harmonize, anamgharamia Paula akiwa kama mtoto wake wa kufikia baada ya tetesi za yeye kurudiana na Kajala kusambaa. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini. Tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.